Yako Baba kama mbegu ndani ya mioyo yetu na likaweze kuwa msaada katika maisha yetu. Anza nasi, uendelee nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tuanze ibada kwa kuimba wimbo wa pili. Taratibu ya ibada ya asubuhi katika vitabu vyetu vya sala. Bwana Yesu akae nanyi. Warithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Na tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukiongozwa na kwaya, Zaburi ya 95. Tukae kwa ajili ya masomo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Kwa majina ni Fides Moisakeni Mzera. Somo la leo linapatikana katika kitabu cha Kutoka mlango wa 18 Kuanzia 13 hadi 25. Kutoka 18 kuanzia 13 hadi 25. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendalo hao watu? Kwani wewe waketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu wakiwa na neno. Hunijilia mimi naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako. Huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo iwapasayo kuitenda na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wewe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe, wewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili la Mungu akikuagiza hivyo. Basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. 25. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu wakuu na maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Somo na hilo ndo neno la Mungu.
Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tablet presentation kutoka kwa Kama.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni baadhi ya waume wa kama tunawaimbia Yesu wetu ni rafiki. Baadaye kwaya kuu itawaimbia wimbo wa Kinyarwanda unasema azaza, manake Yesu yuaje. Hata kama unapika maamri, jua Yesu ana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Si tuwapigie makofi wapendwa Waswahili kwaya kwa uimbaji mtamu wa lugha ngeni kwetu, lakini najua Mungu amesikia na ametukuzwa kwa hayo. Vile vile tuwapigie makofi wanaume kwa kwaya yao nzuri asubuhi ya leo, na ninajua sababu moja ya kuja kumsifu Bwana mbele yetu ni kuhamasisha na waume wale wengine ambao wako miongoni mwetu, ili tuungane pamoja katika uimbaji huu pamoja na waume wenzetu na kumtukuza Mungu. Kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Ijumaa, baada ya ibada ama ushirika wa wanaume, kwaya hiyo inafanya mazoezi. Wewe uliyeko hapa, tafadhali ungana nao, ungana nasi katika kufanya hivyo, na Bwana atukuzwe katika yote. Nachukua nafasi kuwakaribisheni nyote tena katika ibada ya saa 4 asubuhi ya leo, Jumapili ya pili ya mwezi wa 9. Jisikie mahali panapofaa miguuni pa Yesu. Amekuandalia kitu kizuri, kile ambacho utapokonywa milele, kina manufaa kwako na kwangu na sisi sote katika maisha haya, hata maisha ya milele. Nitaka kuchukua nafasi hii pia kwa kutambua walio wageni miongoni mwetu, tuwakaribishe rasmi katika ibada na katika kanisa la Mtakatifu Luka. Walio wageni, tafadhali mahali ulipo niinulie mkono. Naona mkono mmoja. Wanakwaya, tafadhali simama uliye mgeni. Aha, alama yetu ni
Karibu wageni.
hapa kwetu Makupa twawakaribisha. Alama yetu ni hii. Makofi kwa wageni. Asanteni wageni. Baada ya ibada, ningewaomba muweze kumwona ndugu Isaac Korir na ndugu Dickson Matinge, wataweza kuwaeleza mengi kuhusu kanisa la Mtakatifu Luka, na tunawakaribisha katika ibada hii ya leo. Basi wana Yerusalemu, ushirika wa Yerusalemu wanaendelea na huduma yao katika kanisa walivyoanza Jumatatu na wanakamilisha zamu yao mchana huu wa leo, na wanatualika katika ibada ya jioni ya uvuvio Evensong pale saa 10:30, saa 10:30 jioni ya leo. Wanatukaribisha sote, tuambia wanamhubiri wa kimataifa atakayekuwa hapo katika uvuvio, na kwa hivyo wewe na mimi tufanye bidii kuunganika na wana Yerusalemu. Vile vile watoto wetu watakuwa wakifanya presentation katika ibada hiyo ili kuiboresha, na watoto wetu wanaomba waandamwe na wazazi na walezi wao. Wazazi na walezi wao, watoto wanawaomba mje pamoja katika ibada jioni ya leo ili tuhamasishane na tuvuviwe na tutiwe nguvu katika ibada hiyo ya uvuvio ya tukiongozwa na wana Yerusalemu. Na vile vile wana Galilaya ambao watakuwa kwenye zamu wiki inayoanzia kesho na kuendelea mpaka Jumapili, wanaombwa nao pia kuja ili wapokezwe kijiti vizuri na wana Yerusalemu wanapomaliza, na wana Galilaya wapokezwe kijiti cha huduma kuanzia kesho na kuendelea mpaka Jumapili. Wana Yerusalemu mpo? Wana Yerusalemu mpo? Hapo na mko wachache leo. Wapigieni makofi wapendwa hawa wana Yerusalemu na wana Galilaya nao. Wana Galilaya mpo? Mimi ni mmoja wa Galilaya. Asanteni wana Galilaya, tukutane jioni ili tupokezwe vijiti vizuri, tuendelee kukimbia mbio hizi za kumngojea Bwana. Kila mmoja wetu ana jukumu, ana wajibu kwa sababu ya uinjilisti katika uaskofu wa Mombasa. Uinjilisti katika uaskofu wa Mombasa Unahitaji kila mmoja awajibike kwamba kila mwaka nitatoa shilingi 500 kwa sababu ya huduma ya kupeleka habari njema kila sehemu ya uaskofu wetu. Wiki hii siku ya Alhamisi kulikuwa na mkutano wa baraza kuu la uaskofu ama synod ya Diocese ya Mombasa ilikutanika papa hapa, na vile vile siku ya Ijumaa standing committee ya synod ikakutanika papa hapa vile vile. Na mahubiri ya baba askofu na maazimio ya baraza hizo mbili ilikuwa ni kwamba tuwajibike katika kufanya habari njema kufikia watu wote, jinsi ambavyo tulitumwa wakati tulipobatizwa, kwamba tutakuwa askari waaminifu wa Kristo hadi mwisho wa maisha yetu, kutetea Kristo na kuwahamasisha wengine habari ya Kristo na kumjua Kristo na kufanya kiungo cha mwili wa Kristo. Na kwa hivyo kwa shilingi 500, mahali ambapo hatuwezi kufika nje ya parokia yetu, baba askofu atakuwa na urahisi wa kupeleka wainjilisti huko na kuweza kupeleka injili ya Kristo na kupanda makanisa huko. Lakini katika parokia yetu hii ya Makupa, wewe na mimi tunajaa kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba kanisa haliendelei kufifia, kanisa linaendelea kuimarika, kupanuka na kuweka mizizi katika sehemu hii ambayo Mungu alitupatia. Na kwa hivyo tuna kazi ya kufanya, mimi na wewe, watoto kwa watu wazima, waumini pamoja na wahudumu, wake kwa waume, kueneza injili ya Kristo. Lakini nje ya parokia kwa shilingi 500 kila mtoto, kila mtu mzima, mke kwa wake, shilingi 500 kila mwaka itawezesha baba askofu kutuma wainjilisti sehemu zile ambazo hazijafikiwa na injili. Tunazidi kuwaomba na wale ambao wamejiunga nasi kutoka madhehebu mengine, tafadhali njooni kwa mafundisho ya Uanglikana kila siku ya Jumamosi saa 10 jioni. Mafundisho pia ya kipaimara na ubatizo yanaendelea kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana. Wale ambao hawajatimiza malengo yao ya mbegu, ahadi walizotoa nadhiri mbele za Mungu, tafadhali fanyeni hivyo kabla ya mwaka kumalizika. Tutakuwa na baraza kuu la Archdeaconry ya Kilindini ama Archdeaconry ile ambayo inasimamiwa na mchungaji Dorcas siku ya Jumamosi tarehe 18 saa 8:30. Baraza hili la Archdeaconry inawakilishwa, sisi tunawakilishwa na wale walio katika Parish Executive Committee, wale walio katika Parish Executive Committee ndio watakaotuwakilisha. Tuendeleeni kuwaombea ili wanapofanya maamuzi siku ya Jumamosi ya kuwezesha Archdeaconry yetu kuendelea kupeleka injili mbele na kufanya yale yote ambayo yanahitajika katika kanisa la Bwana. Mombasa Memorial Cathedral watakuwa na Jumapili ya utamaduni tarehe 26 Septemba kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 10. Ilikuwa imepangwa kuwa leo, lakini kwa sababu ambazo zingeweza kuepukika basi ikabidi iahirishwe hadi wiki mbili tarehe 26. Mwongozo wao ni wa moja katika Kristo, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12. Kiingilio katika sehemu ya mankuli ya siku hiyo, maana itakuwa ni vyakula vya kutoka makabila tofauti ambayo yamewakilishwa pale Mombasa Memorial Cathedral. Vyakula aina tofauti itakuwa ni shilingi 300 kwa kila mmoja. Mchungaji Jane Osure ambaye ni Diocesan Hospital Chaplain ndiye anayesimamia huduma ya uaskofu wetu katika mahospitali zetu, kuwatembelea wagonjwa na kuomba nao na kuwatia moyo. Ameona kuna uhitaji mkubwa wa damu katika mahospitali zetu na hasa katika hospitali ya Makadara Coast General Hospital, na anatuomba sisi kama waumini wa Kianglikana tuweze kuwajibika na kwenda kuwatolea damu watu walio na uhitaji. Itakuwa ni vizuri tukiweza kwenda pale na kujitambulisha tumetoka ACK Makupa na kuweza ili kujulikana sisi tuna hamu na ukarimu wa kuwatolea wengine damu walio na uhitaji. Bwana atusaidie na atuwezeshe kufanya haya. Tuna tangazo la tanzia. Dadake mwenzetu Mama Margaret Maneno, dadake aliaga dunia katikati ya wiki. Dadake Mrs. Maneno aliaga dunia katikati ya wiki, Na mazishi yatafanywa Rabai siku ya Jumamosi tarehe 18. Maiti itaondolewa Jocham Hospital jioni mchana wa siku ya Ijumaa na kwenda hadi Rabai, na mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi mchana. Tuendelee kuombea jamii ya Mr. and Mrs. Maneno na jamii ya yote kwa jumla, ili Mungu awafariji na kuwatia moyo. Vile vile tunaelezwa kwamba yetu Hamilton Samboja, mmoja wa jamii yao, aliaga dunia katikati ya wiki na mazishi yalifanyika siku ya jana. Tuendelee kuombea ili Bwana wafariji na kuwatia moyo. Tuna barua hapa kutoka kwa dada yetu Marion Mungai, Marion Mungai ambaye aliachwa na mume wake Michael Mulei Kilele wiki kadhaa zilizopita. Na dada Marion anaandika hivi, nitasoma kwa Kiingereza. Marion Mungai and the entire Kilele's family to ACK STLuke's Makupa Parish, appreciation. Dear brethren, I wish to take this opportunity to thank you all for your kindness, for your prayers and financial support during the sickness and demise of Mr. Michael Kilele, my husband, and also for standing with us throughout the funeral preparations and for traveling with us to our home in Makueni during his final farewell and burial. You lit a candle in our hearts, and this candle will remain forever as we pray together, as we encourage one another together. May our loving God bless you and meet all your needs according to his riches in glory. Thanking you in advance, your sister, Marion Mungai. Pokeeni shukrani, salamu za shukrani kutoka kwa dada yetu. Vile vile tuna mwaliko hapa kutoka ACK St. Faith Migadini Parish. St. Faith Migadini Parish wanatualika katika wiki ya uvuvio, wiki ya uvuvio ambayo itaanza tarehe 27 mwezi huu na kuendelea hadi tarehe 3 Oktoba, na mikutano ama ibada za uvuvio zitakuwa saa 10:30 hadi saa 12 kila jioni, Jumatatu hadi Jumamosi, na kilele cha uvuvio itakuwa ni katika ibada za Jumapili hiyo. Anayetualika si mwingine ni Reverend Anthony Maina. Reverend Anthony Maina ni rafiki wetu, amekuja hapa kwa nyakati nyingi kama mafundisho ya PCC, mafundisho ya mashirika, na pia vile vile kwa sababu wakati wa kuzindua mandhari yetu. Basi anatualika na posta hii ambayo inaongea juu ya hayo niliyoyasema, itakuwa pale kwenye notice board. Mhubiri atakuwa Reverend Stephen Norman Sakala. Huyu tulikuwa naye mwaka 2018, 2018 akifanya revival hapa kwetu na crusade pale Mary Cliff Primary School. Ni mtu tunayemjua na najua utabarikiwa ukienda kumsikiza kwa mara nyingine tena. Parish hiyo hiyo ya St. Faith Migadini wanatualika katika mchango wao ambao utafanyika tarehe 10 Oktoba kwa sababu ya ujenzi wa kanisa lao, siku ya tarehe 10 mwezi wa Oktoba. Naomba tuweze kusaidiana nao katika kuhakikisha nyumba ya Bwana inajengwa. Jumapili iliyopita tuliweza kufanya mnada wa vitu ambavyo vilitolewa kwa sababu wakati wa fundraising yetu, kwa sababu ya maendeleo, budget ya kamati ya maendeleo, na tukafanya hivyo. Tukaahidi kwamba leo tutaweza kufanya ile raffle kwa sababu ile ya bahati nasibu, lakini matayarisho yakukamilika, basi hivyo tutaifanya Jumapili ijayo. Walikuwa wamekuja na raffle tickets, zihifadhi, zitunze vizuri. Jumapili ijayo tutaweza kutafuta walio washindi katika raffle ile ambayo ilifanyika wakati tulikuwa na fundraising tarehe 8 mwezi wa 8. Jumapili iliyopita ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana sadaka ya shilingi 22,000, 22,010. Tukalipa fungu la 10 shilingi 63,750. Ilikuwa pia ni ibada ya maadhimisho anniversary, na wale waliotoa sadaka za shukrani za maadhimisho shilingi 2,820. Waliotoa sadaka za madhabahu ya kuweka wakfu madhabahu shilingi 7,000. Na kwa jumla ibada hii ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 95,000.
580, 95,580. Wale waliotoa kupitia kwa mitandao wiki hiyo nzima, kanisa lote tulitoa sadaka ya shilingi 6,400, tukamlipa fungu la kumi shilingi 51,000 kwa kuweka kwa kutoa matoleo ya hiari shilingi 14,300, na kwa jumla kupitia mtandao wa paybill yetu tukalipa shilingi 71,700. Kwa jumla kanisa lote wiki iliyopita tulitoa sadaka za shilingi 60,132, tukalipa fungu la kumi jumla ya shilingi 166,270, toa shukrani ya shilingi 11,100, maadhimisho shilingi 8,020, kwa madhabahu shilingi 7,000, matoleo ya hiari free will offering 17,900, na wale waliolipa kwa sababu ya kuegesha magari yao na tuktuk katika compound yetu walipa shilingi 5,000. Na kwa jumla sote wiki hiyo tukamtolea Bwana shilingi 275,422. Ukiangalia kwamba ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, Bwana tuwezeshe kuinua kiwango kiweze kuwa 300 na zaidi tutakapokuwa wiki ya kwanza ya Oktoba. Ni Bwana wa uzima aendelee kuwabariki na kutubariki sote tunapomwabudu Bwana kwa matoleo, kile ameweka mfukoni, kile ameweka mikononi mwetu na kile ambacho ametubariki nacho hata katika hazina nyingine. Mungu awabariki sana. Naona ni wakati mzuri wa kumtolea Bwana walio na fungu la kumi. Walio na fungu la kumi ni wakati wao waweze kusimama ili tuweze kufanya jambo hilo kwa pamoja. Fungu la kumi, tafadhali simama umuinulie Bwana. Wana praise and worship wanapojitayarisha mara tu baada ya kuombea kwenye fungu la kumi, tujitayarishe kusikia mahubiri. Fungu la kumi. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wapendwa hawa ambao wameinua bahasha zao za fungu la kumi, na wewe ambaye umeandika kwamba tukutolee zaka zetu kamili ili uweze kutubariki kwa njia ambayo itatushangaza. Naomba katika jina la Yesu Kristo watoto wako ambao wametembea katika uaminifu na katika kutimiza ahadi yao mbele yako, Bwana, agizo lako wameendelea kulitii na wanakuinulia kiwango kile ambacho kinakuelekea wewe cha fungu la kumi. Tuomba Bwana utawakumbuka na kuwabariki kwa njia ya kipekee, kufuliza vile vyote ambavyo wanafanya, ewe Bwana, kazi ya mikono yao, biashara zao zikaweze kubarikiwa, wabarikiwe hapa wakiwa Mombasa na wabarikiwe hata kule shambani, mambo yao yote yanayowahusu ewe Bwana yakapata mkono wako wa baraka, ukifunga kinywa na mkono wa yule ambaye huja kuharibu, huja kuiba, huja kuua, yule ambaye ni mharibifu, ufunge kabisa kazi yake juu ya watu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukainua ngazi nyingine ili wakaitwa kweli wabarikiwa katika nchi ya walio hai. Wewe ndiwe Mungu wetu, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Najua utatenda haya, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kabla ya praise and worship, tungetaka kutambua uwepo wa mchungaji Martin Pesa. Taka aje tafadhali atusalimu. Tunashukuru kwa sababu yeye ni kiungo cha kanisa hili, aweze kutusalimu. Pigeni makofi mchungaji anapokuja.
Praise the Lord.
Praise hallelujah.
Martin Pesa, zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. I'm a member of this church and we thank God that we are around. Faith is also around and Bishop is also
Kufungua Baba yetu wa mbinguni masikio yetu ya nje na ndani, Mungu ishie milele, na kufungua mioyo yetu ili kwamba Baba tukapokee ujumbe wako kwa jinsi unavyotufaa, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuwa mwema katika maisha yangu. Milango ambayo ingekuwa ikifungwa imefungwa awali, inaendelea kufunguka kwa wema wangu 2021. Naendelea kumwona Mungu katika maisha yangu na familia yangu. Kwa jina ni Johnson Mombonu Mwachofi, nimeokoka na mpenda Yesu. Mwezi wa 8 nilikuwa Mzini, na salamu kutoka ACK St. Peter's Bura, ACK Mnaoni, ACK St. Barnabas Voi na ACK Mazola Chavia. Pokeeni salamu za wapendwa hao. Ambia mwenzako, mtendee mwenzako lile ambalo ungependa utendewe na wewe. Mwambie tena, mtendee mwenzako lile ambalo ungependa utendewe na wewe. Katika masomo ambayo tumesomewa vizuri, tunaona baba wa Moses, baba mkwe mwenye hekima. Huyu baba amesikia habari za utukufu wa Mungu, amesikia habari vile Mungu amemwezesha Musa na Wanaisraeli kuvuka bahari ya Shamu, akawaepusha na yale yote yalikuwa Misri ya utumwa, akawalinda na hata jangwani akaendelea kuwa pamoja nao. Hivyo basi Jethro akafunga safari. Sababu ya kwanza ikiwa ni kusikiza kutoka kwa mdomo wake Musa mwenyewe yale ambayo Mungu ametenda. La pili ikiwa ni kupeleka mke wake Zipora na wanao Gershom na Eliezer. Hivyo basi akatuma ujumbe kwa mtumishi Musa, akamwambia niko njiani naja kukutembelea. Na Musa naye akafunga akatoka kwenda kumlaki baba mkwe wake, mkewe na watoto wake. Na walipokutana Musa akahug baba mkwe, maana kulikuwa kuna corona, akamhug baba mkwe, akampiga busu na familia yake, kisha akamkaribisha katika hema lake. Wakaongea kwa ujumla maisha vile yalivyo yanaendelea. Kisha akamwelezea yale yote ambayo yalifanyika. Wakavuka bahari ya Shamu. Walipofika jangwani, wakawa na changamoto za maji, akapata maji machungu, akatumia fimbo yake kufanya maji yawe matamu. Akawaelezea habari zote za vita na Waamaleki na changamoto za chakula. Mungu akawapa mana. Baada ya kumweleza yote, baba mkwe wake alifurahi sana, akamsifu Mungu, akasema kweli Mungu yuko, na akatoa sadaka nzuri ya tambiko kwa ajili ya Mungu. Wakala pamoja, wakafurahi. Na keshoye, baada ya kulala, baba mkwe akaona Musa jinsi anavyotoa hukumu kulingana na sheria ambazo Mungu alikuwa amempa. Basi kuanzia mchana, asubuhi, mchana mpaka usiku, akaona ameketi Musa, wamemzingira wale watu ambao wamekuja waamuliwe. Na hivyo baba mkwe huyu mwenye hekima na maarifa akamwambia, unavyofanya si vyema. Musa akamwambia, wamekuja niwafundishe mambo ya Mungu, wamekuja niamue Kesi zao. Lakini baba mkwe akamwambia, wacha nikupe ushauri, na Mungu akikusaidia basi ushauri huu utapata kukusaidia na utarahisisha kazi yako, hautachoka sana, hautachosha watu na kusimama muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Basi akamwambia, kile ambacho unafanya cha kukutana na Mungu na kuwaletea watu, hicho utaendelea kufanya. Wafundishe watu amri na sheria za Mungu. Wafundishe pia watu jinsi inavyopasa kuishi na yale ambayo wanafaa kufanya. Lakini mbali na hayo yote, basi wachague wazee, viongozi ambao ni wacha Mungu, viongozi ambao ni waaminifu, viongozi ambao hawakuli rushwa, hawahongeki, ambao watakuwa wakitatua kesi zile ndogo ndogo, alafu zile ambazo ni ngumu itakuwa wewe sasa ndio wanakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Basi hivyo ndivyo Musa alivyofanya, na alipofanya hivyo mambo yake yalikuwa rahisi. Akaagana na baba mkwe wake, naye akachagua wale, na kazi ikawa ni nyepesi kwake. Sisi tuna changamoto kama Wakristo tunapoenda kwa wakwe zetu, huwa tunaenda tukiwa tumepanga kufanya nini? Tunapoenda kwa wakwe zetu, tunaenda kuleta suluhisho katika mambo yao, ama tunaenda kupeleka mgogoro? Mara ni nyingi unapata baba mkwe, unapata ni mama mkwe, unapata ni mawifi na manani, wamekuwa na shida nyingi. Na unapoangalia, badala ya kupeana mambo ya kuleta masuluhisho, wao wanaleta mambo ambayo ni ya kugonganisha. Sisi ni Wakristo wapendwa, tunafaa tufate mfano wa baba mkwe huyu ambaye alikuwa na hekima na maarifa, ambaye alimpenda Mungu. Isitoshe, baba mkwe huyu alikuwa ni kuhani pale Midiani. Nilikuwa naambia wengine ni muhimu sana wakati unataka kuoa ama unaolewa, unaangalia Mungu katika boma. Je, wanamtukuza Mungu? Wanamuinua Mungu? Maana sasa huyu baba mkwe wa Musa alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni kuhani. Hivyo basi alileta mambo ya hekima mahali pale. Alikuwa mzee ambaye ana upendo na anajali, hapendelei, habagui. Na kazi ya Musa ikawa ni rahisi katika maamuzi. Sasa ukisoma somo lile la pili, Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza, basi maamuzi haya si kama yale ambayo ya Musa alikuwa akitumia sheria za Mungu kuamua. Hapa kuna kujaji sasa, kuhukumu kwa sababu ya mtazamo ama fikra zako kulingana na mtu alivyo, kulingana na kabila analotoka, kulingana na maeneo yale anatoka, kulingana na dhehebu ambalo anaabudu, kulingana na grupu ambayo anatoka, iwe ni kwaya, iwe ni kama, iwe ni Mothers Union, iwe ni wahudumu. Basi mtazamo wako, dhamira zako, unafikiria vipi watu? Ndiyo, umeona mambo mengi yakifanyika kwa kabila fulani namna hiyo, lakini si kila mtu ambaye anafanya hilo. Hivyo mtazamo, wakati unamhukumu mtu kwa sababu ya hayo, unafanya makosa. Mara ni nyingi tunahukumu watu kulingana na yaliyopita.
Mtu alikuwa ni mlevi, amekombolewa, amerudi kanisani, lakini bado unamhukumu kulingana na yale ambayo alikuwa nayo wakati wa ulevi. Mtu alikuwa ni kahaba, ameokoka, amempenda Yesu, ameamua njia yake ni kutafuta uso wa Bwana, lakini mara ni nyingi tunahukumu wapendwa hao. Ndio siku moja mtoto wa mchungaji aliyekuwa anasomea ng'ambo akarudi nyumbani, akawa anataka sana aoe, na katika kanisa pale kwa babake akaona mrembo wa ile praise and worship team. So akamchumbia yule mrembo, akaanza mahusiano yanayolenga kuoana. Yule mrembo kwa vile alijua past yake ya kwamba alikuwa ni kahaba, basi akamjulisha yule mpendo wake, akamwambia, mimi unataka kunioa, lakini najua yatakuwa mengi, nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini miaka 3, 4, 5 niliokoka, naendelea tu kumtafuta Mungu, natubia yale yote yaliyonisukuma nikawa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule akamwelewa na akasema, mimi nimeamua na sikuhukumu, twende kwa baba na mama. Wakaamua kuzifunga pingu za maisha. Hivyo walipomjulisha baba, baba akaita wazee, akamwambia, sasa wazee, mtoto wangu anataka kuoa dada fulani katika praise and worship. Na wale wazee wengine wakamwambia, mchungaji, haiwezekani, this is impossible. Mtoto wa mchungaji ataoaje mtu ambaye amekuwa kahaba? Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ni vuta nikuvute pale, naye akaingia akawaambia, najua mnavutana vutana sana, lakini nimeyafulia, nitayaogea. Mimi ndiye mnayeoa, hamtaishi naye nyinyi, mtaishi naye mimi. Hivyo basi huyu mnayemhukumu si yeye mnayehukumu, bali ile injili mnahubiriwa hapa ni bure, ya kwamba Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 unasema nini wazee? Ya kwamba anayeambatanishwa na Kristo anakuwa nini? Anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yote ni mapya. Kwa hivyo mnamhukumu Kristo ya kwamba hana uwezo wa kusamehe dhambi, ya kwamba hana uwezo wa kufuta dhambi na kubadilisha mtu akaanza safari mpya. Na waliposikia hivyo wazee, basi wakajirudi, wakaona kuna kutubu hapa. Mipango ya kijana ikaendelea, wakaoana na wakaanza safari yao. Lakini walikuwa na hukumu kulingana the past. Na nilikuwa nasema nimekuwa katika kanisa, najua tunahukumiana kulingana na makundi ya kanisa ambayo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. We are living present life. Past ya mtu isifanye basi, ikiwa mtu anataka kujiunga kama basi, unamwambia wale wazee ni walevi. Mtu anataka kuingia Mothers Union, wale wa mama wazinzi. Mtu anataka kuingia kwaya, unamkataza, unamwambia wale pia ni warogi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi ambao wamejua wamekuja kufanya nini katika kanisa la Mungu. Hivyo Maana wakati ule akamwambia wale ambao walikuwa wamemshutumu mama yule, akamwambia yule ambaye ni msafi basi arushe jiwe mmalize mama huyu, na wakaondoka mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupendane, tuwe na hekima na maarifa kama Jethro alivyokuwa, kwamba unatoa mambo ambayo ni ya kusaidia. Jethro alitoa mambo ambayo Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, na najua wengi mtazamo wao ulikuwa ni mtu ambaye hata anajua mambo yote, si mtu wa kuambia kitu. Lakini huyu mzee na hekima yake akamwambia, rahisisha mambo, fanya hivi na hivi na hivi. Basi ni vyema tunapokaa katika nyumba ya Mungu, wakati ndugu yako, dada yako anafanya kitu, ama unamdhania ama umesikia, mkalishe kwa upendo. Mbe ndugu, hiki na hiki, dada, hiki na hiki kinaongewa ni kweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unakuwa BBC, basi unatembea kote kote ukihubiri injili ya mtu, ushamhukumu tayari. Na mtu mwenyewe alijirudi akaomba, kama vile Luka mlango wa 18 mstari wa 9, wakaingia Mfarisayo na akaingia mtoza ushuru. Ule ambaye ni Mfarisayo akasema, mimi si kama wale wengine ambao hawana uaminifu, ambao ni wazinzi, ambao ni hivi na hivi, ambao ni watoza ushuru. Maana mtoza ushuru alikuwa karibu tena, akasema kama yule mtoza ushuru, mimi natoa fungu la 10, zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Yule naye ambaye alikuwa ni mtoza ushuru akajua, mimi naenda kanisani maana mimi najijua ni mwenye dhambi, ili Mungu akapate kunitakasa nioshe dhambi zangu. Basi akajipiga kifua na kusema, Bwana nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati ni mwingi tunanyosha vidole vya lawama, lakini vile vidole vingine vyote vinakulenga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tutoe vile ambavyo viko katika macho yetu. Ambiwa toa the speck that is in your eye. Maana tunaona vile vigongo ambavyo viko kwa wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawahukumu kwa mambo mengi. Wengine tunawahukumu kwa sababu ya social status yao. Mwenzako amebarikiwa na Mungu, ameendelea kidogo, yule ni devil worship. Bwana Yesu asifiwe. Mambo na mengi tu kulingana na imani zao. Muombee, ask, knock. Tumesomewa mlango wa 7 mstari wa 7. Bisha, muombee mwenzako kama unaona ya kuwa anaenda mahali penye sipo. Watoto wetu tunawapa mawaidha ya aina gani? Huyu baba mkwe wa Musa angeweza kukaa pale alikuwa na zile ripoti alizipata ya Mungu yale amefanya, na ya Musa jinsi alivyokuwa anatumia sheria za Mungu kuhukumu peke yake. Akasema huyu Musa anaona yeye ndo anaweza kila kitu. Musa ndio yuko selfish, mbona apatie watu wengine nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliamua kwenda pale akajionea yale ambayo alikuwa na ushuhuda kamili, si hakusikia, alienda akasikia kwa Musa mwenyewe na akamshauri. Unaposikia mambo ya mtoto wako pale ameolewa, unaposikia mambo ya kijana yule ambaye ameoa mtoto wako, Unafanya nini kama mzazi? Unakimbilia kuhukumu ama unaenda unatoa mambo ya busara ya kusaidia familia ile? Tunaenda kutafuta mali na utajiri kwa wakwe zetu. Tanisamehe kina mama, wazee walilalamika sana tulipokuwa conference ya kama Maho around 2016. Na nikiwa nyumbani nikaona kitu kama hiyo imefanyika, nikaona kumbe wazee saa zingine wanalalamika mambo ya kweli, ya kwamba mmeahidiana kutunzana kwa shida na kwa raha, mnazeeka pamoja, mmezeeka, unakuja Mombasa, unaacha mzee peke yake miezi sita. Miezi sita mzee anajichotea maji, mzee anajitafutia kuni, mzee anajipikia, akimngojea Bwana. Mama uninvited, hujaalikwa, umejileta kwa mtoto wako, umekuja kuishi. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Lazima tubadilishe mtazamo wetu, fikra zetu. Tumtegemee Kristo, tumtegemee Mungu atupe hekima na maarifa ya kuishi na wenzetu. Sivyo, kila tunapokaa katika makundi tunakwaruzana. Tunapokaa kule kwingine katika mashirika tutakwaruzana, lakini tunapokwaruzana, mwenzako amemchoma mwenzake na chai kwa ushirika, basi kuna haja gani kuleta kesi kwa mchungaji? Jambo ambalo linaweza kutatuliwa na kiongozi wa ushirika ule. Na ndio hayo ambayo Musa alikuwa anaonyeshwa na Jethro. Jambo ndogo tu, na hata wengine ni wazee wa kanisa, lakini jambo kidogo tu ambalo anafaa kwenda kuketi na praise and worship ama kuketi na wanakwaya ili waliongee, basi badala ya kufanya hivyo inakuwa ni unakimbizwa kwa bishop, unakimbizwa kwa mchungaji yule. Wacha tusiwachokeshe, tutumie viongozi wetu, maana naamini tumewachagua viongozi ambao wana hekima, wana maarifa, wamepewa na Mungu. Naamini tumechagua viongozi ambao hawahongeki, wana uwezo, wanamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie Wakristo, tubadilishe yale ambayo tunafaa kubadilisha. Kesho mtu akiamua anataka kumwimbia Mungu, acha amwimbie Mungu. Mpe mawaidha, lakini usimfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, umenichunguza mimi hata kunijua, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Niende wapi na dhambi, nikimbie uso wako kaburini? Waniona, nitajificha wapi? Baharini waniona, kuzimuni waniona, nijifiche wapi sasa? Unisamehe Bwana. Kipimo kile kile utakachopimia mwingine ndicho utakachopimiwa. Yote mnayotaka watu wawatendee nyinyi, watendeeni wao vivyo.
Mungu atusaidie katika jambo hili. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru maana wewe ni mwema, wewe ni mfalme. Tazama Baba yetu wa mbinguni, mara nyingi tumehukumu kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ya mtu alivyo maumbile yake. Tumehukumu kwa vile mtu anatoka maeneo fulani, mtu anatoka kabila fulani, mtu Mungu ishie milele anatoka dhehebu fulani. Tunahukumu Baba kwa sababu ya kazi ya mtu. Mungu ishie milele, tusaidie Baba, tutakase tu wenye dhambi sote. Mungu ishie milele, tuwezeshe Mungu kuwa na hekima na maarifa kama Jethro, ili kwamba Mungu tukarahisishe kazi ya Mungu ikawe nyepesi, kukawe na upendo, tukale pamoja Mungu ishie milele na kushirikiana katika hali na kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Sehemu ya 17 katika vitabu vyetu vya sala kwamba tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, tuonyeshe rehema zako. E Bwana, muongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji, tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Somo la siku ni Jumapili ya 15 baada ya siku ya Utatu. Jumapili ya 15 baada ya siku ya Utatu, ukurasa wa 596. Tuombe sala hiyo pamoja. Mungu wa wazazi wetu wa kale, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwanao Mwokozi wetu ndiye njia, kweli na uzima. Tujalie adumu ndani yetu ili tuweze kutembea katika njia yake. Tuishi katika kweli yake, tutumikie katika uwezo wake, na mwisho tushiriki katika uzima wake, kwa kustahili kwake yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sehemu ya 29. Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Wimbo wa sadaka ni wimbo wa 135. 135.
Juliet aweze kuja kupokea shukrani ya jamii ya Kasena, John Kasena na mke wake Caroline pamoja na binti zao, wana shukrani ya kufanya mbele ya Bwana. Naomba kwa haraka ili tuweze kuendelea hapo katika sehemu hiyo ya shukrani.
Basi sote ambao tu marafiki wale tunataka kusimama na John na tukaweze kushangilia. Hata before niombe, ningeweza kumuuliza Kasena akaweze kusema jambo juu ya shukurani anataka kutoa kwao.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Sifu Yesu Mwokozi, haleluya.
Asifiwe tena Mwokozi.
Sifu Yesu Mwokozi, haleluya.
Leo niko hapa mbele yenu nikushukuru sana kwa sababu ya yale Mungu ametutendea kama jamii. Tuna msichana wetu huyu wa mwisho anaitwa Patience. Alianza masomo yake kule Asumbi miaka 4 iliyopita na tukamwombea akamaliza safari yake ya masomo na alipita vizuri. Na sasa wakati huu pia ameweza kuchaguliwa kwenda katika chuo kikuu. Kwa hivyo tuna furaha sana, tunajua tumekuja kumtolea Mungu shukrani. Hilo.
Praise God. Praise God again.
The Lord be praised, hallelujah.
My name is Patience, and I'd like to thank God for being with me since I started my academic journey until I finished in April. I thank God that I managed to get an A- and I was called to the University of Dedan Kimathi to pursue a degree course in mechatronics engineering. So I'd like to thank my family for showing support and giving me motivation. I'd like to thank also the church for your prayers and success wishes. And also I'd like to thank God above all for being with me and guiding me through it all. Thank you.
Tumpatie Mungu sadaka makofi zaidi zaidi. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Baba, twatambua nani kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu. Just come closer. Just come closer. Wewe ni Alfa na Omega, Baba, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Kanisa tuseme asante, tuseme asante, tuseme asante, ewe Mungu wangu. Tunakupenda Bwana, tunakushukuru, tunatambua kuna Mungu aliye kama wewe. Kazi unazozifanya katika maisha yetu, hata wakati mwingine twashindwa na kueleza kwa maneno yetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya familia ya ndugu yetu Kasena, na pia tunakushukuru kwa ajili ya Patience, maana ni wengi walikaa na yeye katika mtihani ule, Wengine hawakuweza kufaulu, hata wengine hawakuweza kumaliza kwa sababu moja au nyingine. Wamekuja mbele ya madhabahu haya Bwana wakisema asante kwa kazi njema ambayo Mungu umewafanyia, hasa kwa msichana huyu. Naomba Bwana hata kwa miaka iliyosalia kumaliza masomo yake ya chuo kikuu, tunajua wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Jinsi ulivyoanza na yeye na hata akamaliza kidato cha 4 akiwa msichana aliyefaulu sana, tunajua utabaki kuwa mwaminifu hata kwa miaka iliyosalia na ndoto yake kuikamilisha. Na zaidi ya yote Bwana, hata na sadaka ambazo wamezitoa kwa ajili ya shukurani, naomba zikawe manukato mbele ya wazee 24, mbele ya watu wenye uhai wanne, mbele ya makerubi na maserafi, mbele ya mwanao Yesu Kristo na mbele zako, zikawe vitasa vya manukato katika utukufu wako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukishukuru. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumalizie ibada hii. Asante Mungu wetu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliyeturuhusu tukakaa chini ya miguu yako na tukaweza kusikia kutoka kwako neno la uzima, ya kwamba Bwana tukawe watu wenye hekima, tukaweze kuwatendea wenzetu jinsi tutakavyotaka tutendewe. Tusiwe watu wa kuhukumu kwa ajili ya maisha ya wenzetu yaliyopita, bali Mungu tukawe watu wa kutia moyo, watu wa kutoa maneno ya uzima, maneno yenye uhai na maneno ambayo yanapatia tumaini. Mara nyingi tumekuwa tukikosa na kuwafanya wenzetu kusikia uchungu sana tunapowahukumu. Tusamehe Mungu na ufungue ukurasa mpya pamoja nasi, na tukaanze maisha yanayostahili toba, maisha yatakayokuletea wewe utukufu, maisha yatakayohubiri habari njema za kuja kwako. Sadaka zote pamoja na fungu zote zilizotolewa siku ya leo, kwa utukufu wako kapate kuzibariki na kuzitakasa, zikatende kazi njema uliyoidhamiria katika kanisa hili na dayosisi hii kwa jumla. Asante Mungu, tunapotoka mahali hapa, masaa yaliyosalia tutayaweka maisha yetu mikononi mwako, ukatubariki, ukatupatie uzima na maisha marefu, na zaidi ya yote Bwana ukatupatie amani. Wote walioondokewa na wapenzi wao, wote ambao wanaugua shida mbalimbali, tuomba ya kwamba Bwana ukawatie moyo na ukawaponye kila jeraha ndani ya maisha yao. Yale sikuweza kuomba Bwana, Roho wako Mtakatifu asiyelala wala kusinzia akaweze kuyaleta mahitaji yetu mbele zako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukishukuru. Amen. Na sasa kwa niaba ya wenzangu, wahudumu wenzangu, napenda kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuja kwenu na kuweza kufanikisha ibada hii ya saa 4. Na wimbo wa kutoka ni wimbo wa 520.